Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Watoto wapendwa sana, tumsifu Yesu Kristo. Mnajua kuna wanyama wakali na wanatisha sana, si ndio eh? Haya, mnyama gani anatisha sana mkali mnamwogopa? Simba. Mnyama mwingine? Mwingine nani? Nimesikia chui. Mshawahi kuonana naye chui? Mshawahi kukutana naye? Lakini sifa zake unajua ni mnyama mkali, si ndio eh? Ushawahi kusalimiana na simba? Ah, wapi? Kwenye zoo au? Have you met with lion? Where? At home. Have you met with crocodile? Where have you met with? Saba Saba. Did you feed it? Why not? Are you afraid of crocodile? Who else are you afraid of? Snake. I used to meet with snakes myself. Even here I have one in my pocket. Should I throw it to you? No. What else are you afraid of? Mnyama gani mwingine mkali anatisha? Wadudu wadudu hawa, mdudu gani unamwogopa? Nge. Nani kishawahi kuumwa na nge? Wapi? Sasa niwaambie mnyama ambaye mimi namuogopa sana sana. Mdudu, sio wanyama mimi siogopi, naogopa wadudu. Mdudu nayemuogopa mimi nikimwona narukaruka hivi, mende. Amuogopi mende huyo? Yaani mimi nikimwona mende naruka mama. Sasa katika somo la kwanza kutoka kitabu cha nani? Nabii nani? Isaya. Nabii Isaya anasema eti chui, sijui simba, eti sijui wanyama wakali wote watakaa pamoja na mbuzi na kondoo. Huyo nani anasema hivyo? Nabii Isaya. Eti anasema simba akikuona, akiona nyama anaacha, anakula nini? Majani. Simba anakula majani? Kasema Nabii Isaya, mmesikia katika somo la kwanza eh? Anasemaje? Anasema Nabii Isaya, anasema mbwa mwitu atakaa pamoja na mwana kondoo. Kwa kawaida mbwa mwitu anamla nani? Kondoo. Chui atalala pamoja na mwanambuzi. Au wewe unaweza ukalala na mbuzi chui kitanda kimoja? Sikia sasa. Ndama. Yaani ndama mtoto wa nani? Ndama mtoto wa nani? Mtoto wa ng'ombe. Eti na simba watakuwa pamoja. Alafu simba hamli ndama, anakula nini? Majani. Alafu sasa unajua atakuwa wanachungwa na nani? Simba atakuwa anachungwa na nani? Na mtoto mdogo. Si mmesikia kwenye somo? Kwa hiyo kuanzia leo utakuwa unamchunga simba wewe. Sasa imeandikwa humu, tufanyeje? Je, Nabii Isaya ameongopa? Nabii Isaya anaongopa ongopi? Muongo eh?
Sasa nyinyi mnasema hamtaki, hamwezi kuchunga simba. Nabii Isaya akasema mtoto atamchunga nani? Simba. Anamchunga simba kwenda kula nini? Majani. Nabii Isaya anaweza kuonekana kama vile anaongopa. Tena unaweza ukasema Nabii Isaya ni kama vile huu utabiri wake, akili yake labda ipimwe afya ya akili, si ndio? Lakini anachosema Nabii Isaya sio kitu kipya. Nabii Isaya anajaribu kutukumbusha maisha ya mwanzo tangu Mwenyezi Mungu alipoumba ulimwengu. Mwenyezi Mungu aliumba bustani ya Eden, paradise. Na kule aliweka wanyama wote. Kulikuwa kuna nyoka, kulikuwa kuna simba, kuna tembo, kuna chui, kuna kondoo, kuna mbuzi, wanyama na wadudu wote walikuwepo. Lakini humo pia Mungu alimweka Adamu na Eva, na walikuwa wanaishi na hao wanyama. Maisha yalikuwa ya amani, maisha yalikuwa ya furaha, maisha yalikuwa ya utulivu. Na ndio maana hata kuna wakati unasikia katika kitabu cha Mwanzo Eva anaongea na nyoka, wanazungumza. Nyoka anamwambia Eva, hivi kweli Mungu amewakataza? Unaona, msile matunda ya mti ule wa katikati. Yaani walikuwa wanazungumza wanyama na pamoja na Adamu na Eva, na asubuhi wanapeana mikono na simba, mambo umeamkaje? Unaona? Maisha yalikuwa ya amani. Na ndio maana unakuta wakati mwingine kule kwetu kijijini mtoto mchanga anaweza akawekwa chini ya mti amelala, mama anaosha vyombo au analima hapo pembeni kama ni shambani, anaweza akaja nyoka anacheza na mtoto. Na mtoto anaweza anadhani kama kamba, anaweza akamchukua nyoka akataka kumng'ata. Yaani mtoto anamchukua nyoka anamweka mdomoni. Waulizeni nyumbani watawaambia. Hii ni kweli kabisa, mtoto kabisa. Mtoto ajui, anachezea tu nyoka. Sasa mama akiona hivyo anasema mwacheni. Basi yule nyoka atacheza na mtoto anaondoka. Sasa akicheza mtoto na mama hapo, mama anagongwa na nyoka. Huyo kwa sababu gani? Dhambi ilipoingia ndipo uadui ulipokuja. Na dhambi ilipoingia tangu kwa wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa walipokosa utii kwa Mwenyezi Mungu, ndipo kukaja uadui, sio tu kati ya wanyama na wanyama, lakini hata kati ya binadamu na wanyama, na hata kati ya watu na watu. Na ndio maana kwanza kabisa tangu mwanzo wa ulimwengu uadui kati ya binadamu kutokana na chuki na ile fitina ya mafanikio ya mwingine, ndio kukaja kuuana. Kaini akamuua ndugu yake Abeli, na Mungu akamwambia nyoka, nitaweka uadui kati yako wewe na mwanamke. Ndipo vita vilipoanza, ndipo mafarakano yalipoanza, ndipo woga ulipoanza. Huyu anamuogopa huyu na huyu anamuogopa huyu. Sasa Nabii Isaya anakumbuka maisha ya awali ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu, na ndio maisha hayo anatualika sisi leo. Sasa pengine leo hatui na woga sana na wanyama kwa sababu hatuishi na wanyama wakali, na wanyama bado ni maadui kwetu, wale ambao wanaweza kuwa na uadui na sisi. Lakini wanyama pia wakiishi na wewe na wakitambua kwamba ni rafiki, hawakudhuru, kwa sababu wanajua na wewe hauwadhuru. Na ndio maana hata nyumbani kama una mbwa, akija mgeni mbwa ndo anakuwa anaona huyu adui, lakini anajua anaishi vizuri na wewe. Lakini sasa tumeipoteza ile paradisi kwenye nyumba zetu, tumepoteza ile paradisi. Huogopi tena simba, huogopi tena chui, lakini unamuogopa mume wako, unawaogopa wazazi wako, unamuogopa mke wako, na unakuwa na amani anapokuwa mbali na wewe. Ni kwa sababu tumejenga uadui. Sasa ujio wa Kristo ni ujio wa kurudisha ile paradisi ya zamani.
Ujio wa Kristo uwe ujio wa kurudisha zile ahadi za maisha ya ndoa, ile furaha ya mwanzo wa maisha ya ndoa ambayo wengine hapa mmeshaipoteza na wengine hapa mshakuwa katika uadui. Kwa hivyo maneno ya Nabii Isaya sio maneno ya kusikilika, ni maneno ambayo yana uhalisia katika maisha ya mwanadamu kwa upendo wa Mwenyezi Mungu. Na hivi hilo linawezekanaje? Ni lazima tutubu. Ndio Kristo anasema katika kazi ya Yohane Mbatizaji, anawaambia ninyi kizazi cha nyoka. Na hapo Mafarisayo na Masadukayo ambayo wamekuwa na ukaidi wa matendo yao wanamwendea Yohane Mbatizaji na kumwambia tunataka kutubu. Je, wewe uko tayari kurudisha amani uliyoipoteza katika ndoa yako, katika familia yako na jirani zako na wanajumuiya wenzako? Uko tayari kumrudia yule ambaye umemfungia milango, huzungumzi naye, hucheki naye, hufurahi naye, unayemwombea mabaya? Ukiwa na moyo wa kufanya hivyo, hiyo ndio paradisi mpya, na hiyo ndio tafsiri sahihi ya kusubiri ujio wa Mwokozi, kubadilika, to reconcile with God and to reconcile among ourselves. Be humble, turn to your wife, turn to your husband, turn to your family members, turn to your neighbor and say sorry. Forgive and receive forgiveness. Huko ndiko kusubiri ujio wa Mwokozi. Tumsifu Yesu Kristo.